Maafisa wa uchunguzi wa mauaji kutoka makao makuu ya DCI waliongoza siku ya pili ya kuchunguza timbo ya Mukuru Kwa Njenga. Shughuli kama hiyo jana ilisababisha ugunduzi wa wasiopungua watu 8 waliokuwa wameuawa na miili yao kukatakatwa na kutupwa katika tukio la kikatili dhidi ya haki za binadamu.
To ensure that the forensic death investigation process, that is, postmortems into the cause of death, this should be done with independent observers. As the Police Reforms Working Group, we are available and we will be deploying pathologists to make sure that there is an independent postmortem agreed with the government pathologists. These processes should be done in a central location. As such, we are treating these bodies as part of the same mass crime until it is proven differently. The bodies should be moved to a single location and preserved, awaiting forensic death investigations.
Idadi kubwa ya wakazi wa eneo hilo walikusanyika kushuhudia, lakini njia kuu ya kutumia watu wa eneo hilo kushushwa kwa kutumia kamba iliyochukua muda mrefu. Muda wa alasiri, boti ililetwa kusaidia wanaoopoa miili. Mashirika ya kiraia na kutetea haki za binadamu yametaka uchunguzi wa haraka wa vifo vya waathiriwa ambao waliuliwa na kutupwa timboni.
Yesterday, the number of bodies that were retrieved were 8. And we do know for sure that 6 bodies are at City Mortuary. That has been confirmed. Now, 2 bodies that were collected and from here, we are still trying to find out where they are placed at the moment. And as you have said this morning, 5, those have not been verified. We have the 5 packages that were collected this morning. They haven't been verified, so we have to wait for the verification.
So clearly this shows that this is not an incident that happened at once, but rather something that has been happening for a while, because there are bodies that are decomposing and there are bodies that appear to still have, you know, some been, have been dropped there fairly recently. And we are very concerned because we don't understand what could be the cause of these killings.
Polisi walisema wanachunguza vifo na utupaji wa miili katika eneo hilo chini ya kilomita 1 kutoka kituo cha polisi cha Kware. Ghasia zilizuka wakati polisi walipojaribu kudhibiti umati wa watu ambao walitaka magunia yafunguliwe mbele yao.
Lakini bado unapata serikali inang'ang'ana kutunyang'anya hizo mili kwamba zote ziingize kwa cruiser, ambao ni mambo yako yanapaswa. Tumeng'ang'ana tupaswavyo, tumeng'ang'ana kabisa, tumeng'ang'ana, tumelia hapo machozi, tumepigwa vito za chozi vile, tumeng'ang'ana.
So clearly this shows that this is not an incident that happened at once, but rather something that has been happening for a while, because there are bodies that are decomposing and there are bodies that appear to still have, you know, some been, have been dropped there fairly recently. And we are very concerned because we don't understand what could be the cause of these killings.
And so we are asking the security apparatus to please not interfere with the bodies at all, at all, at all. So preservation of evidence is key because Kenyans want closure, and we can only get closure if the evidence is intact, and then we can pursue justice.
Ugunduzi wa eneo la uhalifu ulisababishwa na kutoweka kwa mkazi anayeitwa Josephine Owino. Ndugu na majirani walidai kuwa waliota ndoto zilizowaonyesha eneo hilo.
Kama kitu mbaya inataka kufanyika na otanga. Na kabla ifanyike, mimi niliita msichana, it was on Sunday, alikuja kwa nyumba. Nikamwambia Josi, nimeota ndoto mbaya. Nimeota umedisappear. Lakini sasa sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Ebu enda kwa kanisa ukafanye nini? Ukaongee na pastor. Akaniambia hata pastor anga aliniambia ati kitu mbaya itafanyika kwangu. Nikamwambia na uliomba? Akasema niliombewa.
Binamu wa Josephine alisema aliota ndoto Jumapili, Juni tarehe 25 kwamba kitu kibaya kilikuwa kikifanyika. Baadaye dada yake Josephine, Peris, alidai kuwa aliota akigombana na dada yake aliyepotea kabla ya kujaribu kukimbia.
Nikasikia kuna sauti ya mwanaume alikuwa anaongea na Kiluhya, anasema, "Peris, sistako Josie anasema mwili yake ipelekwe nyumbani, isijaribu kuzikwa mahali popote." Akaniuliza, "Umesikia? Umesikia?"
Nikamfanyia nikaitikia mm. Sasa after hapo akaniambia pita hapa nikuoneshe pale nakaa. Tukateremka na yeye tukaenda na yeye tu. Kuenda na yeye tukasimama, nikaona ni kama tumesimama kwa mlima. Na after hapo akaniambia unaona pale chini pale, na kulikuwa na ni chini sana, ni deep pale kuna maji mingi. Na
Bila kujua ndoto ya Peris, binamu yake pia aliota ndoto kama hiyo ikimshawishi kuwasiliana na Peris.
Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia, dadangu, nikwambie mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Peris atakuonyesha hiyo maji. Unajua mi sikai huku na kaka Yole. Kaniambia niulize Peris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishiji kwa maji? Si urudi tuishi huku. Akaniambia hapana, mimi waliniua wakanitupa kwa hiyo maji.
Waliamua kuchukua hatua kuhusu ndoto za ajabu na walifika katika eneo la uhalifu. Mabaki ya miili kwa sasa yapo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku ikihofiwa kuwa huenda kuna miili zaidi katika kware hiyo, kwani harufu kali ingali inaenea. David Kagina, K24, toka Mukuru Kwa Njenga, Nairobi.